Vikosi vya ulinzi vya Israeli maarufu kama IDF vimetangaza kuwa vimemwondoa Hashim Safieddine kwa kudhaniwa kuwa ni mrithi wa kiongozi wa Hezbollah aliyefariki wa kuitwa Hassan Nasrallah, ambako Hashim Safieddine aliuawa mjini Beirut pamoja na mkuu wa ujasusi wa kikundi hicho, IDF imesema hivyo. Sasa inaweza kuthibitishwa ya kwamba katika shambulio takribani wiki 3 zilizopita, Hashim Safieddine, mkuu wa baraza kuu la Hezbollah, na Ali Hussein Hazima ambaye ni mkuu wa kurugenzi ya ujasusi ya Hezbollah waliuawa pamoja na makamanda wengine wa Hezbollah, IDF ilisema katika taarifa yake siku ya Jumanne. Shambulio hilo lilitokea tarehe 4 Oktoba katika kitongoji cha Beiruti katika eneo la Dahiyeh ambalo lina idadi kubwa ya waumini wa madhehebu ya Shia na ngome ya Hezbollah. Ndege za Israeli pia zilirusha makombora katika makao makuu ya ujasusi ya chini kwa chini ya Hezbollah yaliyopo katika eneo la raia la Dahiyeh, IDF ilisema, na zaidi ya wanamgambo takriban 25 walikuwa kwenye makao makuu wakati wa mgomo, IDF imeongeza hivyo bila kuthibitisha ni idadi ya watu wangapi waliouawa au kujeruhiwa katika shambulio hilo. Ripoti za vyombo vya habari wakati wa mgomo zilibaini ya kuwa nafasi ya mtu yoyote katika eneo la mlipuko kunusurika shambulio hilo pia ilikuwa karibu sifuri, ikinukuu maafisa wa Lebanon, ambako Al Arabiya ilisema kifo cha Safieddine ndani ya masaa, lakini IDF haikutoa uthibitisho rasmi hadi Jumanne ya Oktoba 22 ya mwaka 2024. Kabla ya kifo cha Nasrallah, Safieddine alitajwa mara nyingi kuwa mshiriki wa pili mwenye cheo cha juu zaidi wa Hezbollah, ambako Safieddine, kasisi mwenye umri wa miaka 60 na binamu wa Nasrallah, alitarajiwa sana kuchukua uongozi wa shirika hilo baada ya IDF kumuua Nasrallah katika shambulizi la anga huko mjini Dahiyeh mwezi Septemba ya mwaka 2024. Lakini hata hivyo, Hezbollah ilipunguza uvumi huo katika taarifa iliyotolewa mwishoni mwa mwezi Septemba, ambako kundi la kijeshi lilisema ya kuwa habari zilizosambazwa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusu taratibu za shirika ndani ya uongozi wa Hezbollah baada ya katibu mkuu kudai haina umuhimu wowote na haiwezi kutegemezwa. Mapigano kati ya IDF na Hezbollah yameongezeka tangu vifo vya Nasrallah na Safieddine, huku wapiganaji hao wakitangaza wiki iliyopita kwamba walikuwa wameingia awamu mpya na iliyolenga katika makabiliano na adui wa Israeli, ambako mashambulizi ya maroketi kaskazini mwa Israeli yaliongezeka mwishoni mwa juma, na Hezbollah ilidai ya kuwa ni jukumu la kulenga makazi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu yakiwa na ndege isiyo na rubani iliyosheheni vilipuzi mnamo siku ya Jumamosi ya Oktoba 19. Vikosi vya Israeli pia viliendesha operesheni ya kiwango cha chini dhidi ya wapiganaji wa Hezbollah mpakani mwa Israeli na Lebanoni hadi Septemba, wakati hujuma dhahiri ya Israeli kwa maelfu ya vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah ilipoashiria kuanza kwa kampeni kubwa ya anga nchini Lebanon, ambapo uvamizi wa ardhini ulifuata muda mfupi baadaye, na idadi ya waliofariki nchini Lebanoni kwa sasa iko zaidi ya watu 2400 kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya ya nchi hiyo. IDF inadai ya kuwa imeua zaidi ya watendaji au wanamgambo wa Hezbollah takriban 1500 tangu vita vya Israeli na Hamas vianze mwaka jana Oktoba 7 ya mwaka 2023, lakini wapiganaji wa Lebanoni walisema wenyewe idadi hiyo ni karibu na 500. Pia IDF imetaja wanajeshi takribani 43 waliouawa katika mapigano ya mpakani na operesheni za ardhini nchini Lebanon, lakini Hezbollah imedai ya kuwa hasara ya kweli ya Israeli ni kubwa zaidi ya wanajeshi hao 43 ambao pia IDF imeweza kuripoti kuhusu kuuawa kwa wanajeshi hao takribani 43 tangu kuanza kwa operesheni hizo huko kusini mwa Lebanon.